Na ndugu mpendwa ambaye unaweza kuwa unanisikiliza kwa sasa hivi, inaweza kuwa labda huna karama hii ya kunena kwa lugha, lakini pia unaweza kuwa uko na hii karama kunena kwa lugha, lakini una wasiwasi nayo. Kuna baadhi ya madhehebu ambazo zitamwambia mtu karama kunena kwa lugha haipo tena, na wote wanaonena kwa lugha ni mapepo. Na kuna wengine ambao watakuja kukuambia kwamba unene kwa lugha, lakini unene kivyako huko. Kama kuna watu usinene kwa lugha. Hizo zote ni ma false doctrine au elimu za kiongo ambazo zimeletwa letewa na wanateolojia, kwa sababu mkichunguza vizuri, kama wanateolojia walituletea maandiko na wakaanza kuleta mafafanuzi. Kuna vitabu ambavyo vinaitiwa, unakuta kitabu cha Biblia na ufafanuzi. Yale sio mafafanuzi ya kiroho, wale ni wanateolojia ambao walikaa chini wakajadiliana yao kwa yao na wakasema itakuwa ni hivi na wakaandika. Lakini Roho wa Bwana mara nyingi waga analeta tofauti. Ndio maana vile vile wanateolojia walikaa chini wakajiuliza ubatizo halali ni upi, wote wakasema kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini wakati Roho wa Mungu anaongea hakubali huyo ubatizo. Wanateolojia tena wakaleta Mungu ni Baba, Mwana, Roho katika nafsi moja, yani nafsi tatu ndani ya nafsi moja. Oh, sepre. Wakati Roho Mtakatifu anaongea anakataa na hiyo, anasema hiyo ni elimu ya uongo. Sasa na huyo sio mimi tu. Watu waga wanadhani eti ya kwamba ninapotoa maujumbe, ninapotoa somo eti ni mimi tu. Mtafuteni manabii au watumishi wa Mungu waliofundishwa na Roho Mtakatifu. Hasa watumishi ambao waliona mbingu. Walipoona mbingu, aliyokuwa kwenye kiti cha enzi ni nani? Je, na ule aliyekuwa kwenye kiti cha enzi kama sio Yesu Kristo, alikuwa kweli kwenye mkono wa kuume au yeye ndo alikuwa kwenye kiti chenyewe? Mtakuja kuelewa kwamba Yesu Kristo alikuwa kwenye kiti chenyewe, na mkono wa kuume inamaanisha kwamba nguvu tu, inamaanisha mkono mwenye nguvu. Ni kama vile Bwana, mkono wa kuume wa Bwana uwe juu yangu. Sio eti ya kwamba Bwana ataweka mkono wake wa kuume juu yako. Inamaanisha nguvu zake zitakuwa juu yake. Mtu anaweza akasema mkono wa kuume wa Bwana uko juu yangu sasa hivi. Yaani inamaanisha nguvu za Bwana ziko juu yako. Kwa hiyo kuna elimu nyingi sana ambazo zimeletewa na wanateolojia, na hasara za elimu hizi uwaga zinaharibu uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Watu wengi sana hasa wa vijana hasa au mabinti uwaga wanaleta swali hii mara nyingi: mimi sijui nitamuomba nani, nimuombe Baba au nimuombe Mwana? Mara uwaga ninamuomba Yesu, alafu tena najikuta ninamuomba Mungu. Maneno kama hayo, watu wamechanganyikiwa, hawajui kama watamuomba Baba au watamuomba Mwana. Lakini Yesu mwenyewe anakuambia kwamba ukimuomba yeye tayari umemuomba Baba. Yaani kusema yeye alikuwa anaonekana katika mwili, lakini Baba ni roho, naye roho amekuwa anakamilika ndani ya mwili. Kwa hiyo sasa wewe naye si una roho, na wewe naye si una mwili. Je, roho yako ikipigwa, je wewe haujapigwa? Au roho yako akifa, je wewe haujafa? Au nafsi yako ikifa? Ndio maana unakuta mtu amelishwa kitu, nafsi yake imelishwa kitu, lakini anaamka yeye naye anajihisi kama hicho kitu amekila. Vile vile Bwana nayo majeshi amekamilika. Wakolosai inatuambia kwamba kwa kuwa utimilifu wote umekamilika ndani ya Kristo katika umbile ya kibinadamu. Elimu nyingine ambayo inasumbua watu sana ni hii elimu ya kunena kwa lugha, hasa karama za rohoni. Kwanza ninaweza nikasema karama za rohoni zote. Kuna karama ya unabii ambayo watu hawaelewi ya kwamba ni roho wa Mungu pia, kama hivi hivi. Roho wa Mungu akitoa maneno yake kadiri jinsi anavyomjalia mtu, na anamjalia mtu kwa sehemu, yani anamjalia mtu kadiri na maarifa yake. Tuseme kwa mfano, mimi familia yangu imezoea sana kuongea Kiswahili na Kibembe. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyingine maneno ambayo sitayajua mkiswahili lakini nitayajua Mkibembe. Sasa baada ya kuja Marekani kuna maneno mengine ambayo nikaizoea sasa Kibembe kikapunguka, nikaja kuzoea maneno Mkiingereza. Ndio maana tunaona hata mara nyingine ninapokuwa ninafundisha kuna maneno mengine nitayasema kwa Kiingereza. Kwa hiyo nikazoea Kiingereza. Najua hivi huu ni miaka 12 hivi tumeishi Marekani. Sasa Roho wa Mungu atakuwezesha kadiri na lugha ambazo unazijua wewe, na utatoa unabii. Nakumbuka kuna dada mmoja ambaye alikuwa anataka kusema ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa anataka kusema kupitia yeye ya kwamba watu waache unafiki katika hizi nyakati za mwisho. Ilikuwa ni mkutano wa siku za mwisho. Huyo dada alipotoa unabii akasema, nyinyi watu mbona nyinyi ni mahypocrites? Nyinyi ni mahypocrites. Sasa hypocrites ni Kiingereza.
Lakini unafiki, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa anajua hilo neno unafiki mkiswahili, amezoea kuongea Kiingereza. Alipotoa ule unabii, ameutoa na hilo neno hypocrites, kwa sababu Roho Mungu anamjalia mtu kadiri pia na maarifa yake. Ndio maana nikikwambia kwamba ndugu yangu, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, kwa sababu pia wakati Roho Mungu anatoa unabii, atakujalia pia kadiri gisi unaelewa neno. Ndio maana unakuta Roho Mungu anasema kama gisi nilivyookoa wana wa Israeli, ndivyo gisi nitaokoa nchi fulani. Unaona sasa? Lakini kama huyo mtu hakuwa anajua habari za Israeli, je, angetoa hiyo nabii hivyo? Bila ufunuo huyo nabii angeutoa hivyo? Kwa hiyo unabii anatoa unabii ni kisehemu, yani kumaanisha kwamba half Mungu anamtumia yeye na half ni Mungu anamwezesha yeye. Lakini sasa amwezeshi yeye eti kumtukana Mungu au kuharibu uwepo wa Mungu, bali anamwezesha kujenga kanisa. Na ndiyo shabaha, kujenga kanisa. Sasa kwenye karama zote, karama yote kwanza cha msingi, karama yote inaanza na wewe, alafu inajenga kanisa. Haiwezi kafikia kanisa na bado haijakufikia wewe. Kama vile baraka ambazo zinatoka kwako kwenda kwa wengine haziwezi kwanza zikakosa kukufikia wewe ili ziende kwa wengine. Ndio maana mara nyingi anayebariki ni mtu ambaye amebarikiwa sana kuliko wengine. Anaweza kuwa ni maskini lakini amebarikiwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa karama ya kunena kwa lugha ndiye karama ambayo inatajwa kwenye Biblia na ndiye karama tu ambayo inahusika sana na kumjenga mtu. Lakini ndio maana mwende mkasikilize somo la kunena kwa lugha ambayo nimefundisha hapa. Katika karama ya kunena kwa lugha, kuna anayenena kwa lugha na anatabiri katika lugha. Yaani ananena kwa lugha na anatabiri. Acha tuende kwenye maandiko. Tutaenda kwenye kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 25. Neno la Bwana linasema katika jina la Yesu Kristo, haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: Mene mene tekeli na peresi. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Tekeli, wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Wajemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuja kuelewa kwamba ni karama ambayo inahitaji mtafsiri ili ipate kuwajenga wengine. Lakini hapa hii lugha si imetabiri. Yaani kuna karama ambayo inanena kwa lugha lakini inatabiri. Sasa kwa sababu inatabiri na watu hawaelewi na watu wasikii, yule mtu anayetabiri anapaswa amuombe Mungu apate kuwa pia na karama ya kutafsiri. Lakini sio kila mtu anenaye kwa lugha eti ya kwamba anatabiri. Wengi wengi ambao wananena kwa lugha wanena kwa lugha kujijenga wenyewe. Sasa pia kuna karama kunena kwa lugha ambayo sio eti inakujenga wewe tu, lakini pia inakuombea. Biblia inasema kwamba kwa kuwa mara nyingi hatujui jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho wa Mungu anatusaidia kuomba. Mara nyingi hatujui jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho anatusaidia. Yaani mara nyingi wewe haujui utaombea nini, lakini unapokuwa unanena kwa lugha, kumbe unaombea nchi fulani, kumbe unaombea wa ndugu zako, haujui. Kumbe unajiombea msamaha, haujui. Unaweza kuingia ibadani ukazani labda uko sawa, lakini ghafla Roho wa Mungu anaweza kunena kwa lugha, kumbe umeanza kujiombea msamaha. Yaani ni karama ambayo inamjenga mtu kuwa karibu na Mungu sana. Na ndio maana nasemaga mtu ambaye amepewa karama kunena kwa lugha eti aanguke kirahisi sana kwenye huduma, huyo mtu alikuwa tayari ana tamaa ya dunia hii. Lakini wakati mtu hana tamaa ya dunia hii alafu amepewa kipawa cha kunena kwa lugha, hakika kwa sababu lugha hiyo inakuombea kila siku uwe karibu na Mungu. Kama ni makosa inakuombea, inakupa hata moyo wa toba, inakupa moyo, yani hata inakuombea pia hata na makarama. Pia ni karama ambayo inakemea, yani ni karama ambayo ina nguvu sana. Mpaka sasa shetani akaona hii karama hii, acha niitoe kwenye makanisa. Kwa nini? Kwa sababu ndiye karama ambayo pia inapiga wachawi sana. Ndio maana mkisikia mashuhuda za wachawi, wachawi wengi waga wanaogopa karama kunena kwa lugha. Ndio maana sasa wachawi nao wakaelewa, okay, acha sisi nao sasa tulete malugha zetu. Lakini kuna lugha ya kipepo na kuna lugha ya Roho Mtakatifu. Lugha ya kipepo unapoisikia hautafurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini lugha ya Mungu unapoisikia Uwaga kuna msisimuko wa Roho Mtakatifu. Na kama ile singa iko vizuri, wewe naye pia ghafla kama una hiyo karama, wewe naye utaanza kunena kwa lugha. Ni kama vile karama ya manabii. Wakati mtu anatabiri, kama kuna mwingine nabii, Roho wa Bwana pia atamsisimua yeye, naye anaanza kutoa ule unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaratibu wa kunena kwa lugha ni upi kabisa? Mtu kabisa, kwa sababu leo nimekuwa nasikiliza mchungaji fulani. Sasa yeye alikuwa anasema ya kwamba mkiwa mnanena kwa lugha alafu mnaweka kwenye mitandao, mtakuwa mnachekwa chekwa. Si ni asili ya mtumishi wa Mungu kuchekwa? Ni asili ya mtumishi wa Mungu kuchekwa. Bila hata kunena kwa lugha, mtumishi wa Mungu hata tukuhubiri tu habari za Yesu. Si Waislamu waga wanatucheka mara nyingi tu. Enyi mnamwamini Yesu ambaye alikufa, Mungu gani anaweza kafa? Mnamwamini Yesu ambaye hakurudisha punda ya watu, alichukua punda ya watu alafu ikurudisha. Si wanatucheka tu. Neno la Mungu lenyewe linachekwa na ulimwengu. Sasa itakuwaje kwa lugha sasa ambazo hazieleweki? Mkristo mwenyewe tu kwa muonekano tayari anachekwa. Tayari muonekano wake haonekani na dunia hii. Na ndio hivyo hivyo wapendwa katika Kristo, tujitahidi sana lugha hii kama umeipewa, na ndio shabaha yangu mimi kufundisha karama ya kunena kwa lugha sana. Ninataka kila mmoja ahifadhi hii karama, amuombe Mungu amuongezee viwango zaidi. Hii ndiye karama ambayo pia inamuinua mtu katika maisha yake ya kiroho. Hii ni karama ambayo inamtetea mtu usiku. Kuliko uombe hata maneno 4, 5, 6, maelfu. Lugha moja tu unakuta mtu anakemea kupitia lugha moja. Basi tayari wachawi wameanza kutawanyika. Ni karama ambayo iko very very powerful, lakini ina viwango. Kila karama ina viwango vyake, hivyo ina viwango 7. Na ndio maana kuna wamoja ambao hawatanena mpaka kwanza waombe, lakini kuna wengine watanena muda kwa muda. Kama mimi hapa naweza nikanena muda kwa muda. Oh, seti merega salametrika. Muda kwa muda tayari Roho wa Bwana yumo ndani yangu tayari kunena kwa lugha. Hiki ni kiwango cha 7 cha kunena kwa lugha. Na kuna wengine mpaka waombe kidogo kwanza alafu unanena kwa lugha. Hicho ni kiwango cha 6. Lakini kuna wengine mpaka Roho wa Mungu ameshuka kwa ukali sana, ndio unasikia riri, na wanaponena kwa lugha watashindwa yani hata kujizuia hata kidogo. Ni kama vile yani wanapelekwa, wako ndani ya utukufu, yani wanahitaji utukufu mkubwa. Hao ni watu ambao wako kwenye viwango vya chini sana. Sasa tufanye nini? Wale ambao wanashindwa kujizuia, unao tuwaambie eti wasio wananena kwa lugha, wasio wananena kwa lugha. Kama mtu ananena kwa lugha na Roho Bwana akingali anajenga makao ndani yake, muache. Sheria ambayo Paulo ameleta kanisani kuhusu ya kwamba ule anenaye kwa lugha ajitahidi. Muelewe ya kwamba ule anenaye kwa lugha yani ajitahidi. Tusome maandiko kwanza, tuanze kwanza kunena kwa lugha ni nini? Matendo 2:4. Neno la Bwana linasema ya kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Amen. Neno alivyowajalia, uwaga ninapenda sana unaposoma kitabu cha maandiko matakatifu kwenye lugha ya Kiswahili alafu na Kiingereza, utaelewa hapo Biblia inaongelea nini zaidi, kwa sababu Kiingereza ndio lugha ambayo ina maneno nyingi sana. Kila kitu kana neno yake, kila kitu kana neno yake, lakini Kiswahili, malugha zote za Kiafrika, mara nyingi kila kitu hakana maneno yake. Utakuta hii inachangia na huyu, hii inachangia na huyu, hii inachangia na huyu. Ni vigumu sana. Lakini kwenye lugha ya Kiingereza uwagi inasema as the Spirit gave utterance, yani kama gisi Roho alivyotoa maneno yake, kama gisi Roho alivyoongea, yani kama gisi Roho anavyotoa maneno. As the Spirit gave utterance. Ku-utter ni kutoa neno, ku-utter. Sasa utterance yani ni process ya kutoa maneno. As the Spirit gave utterance, yani walijazwa na Roho Mtakatifu wakanena kwa lugha mpya kama jinsi Roho alivyotoa maneno yake. Yani sio wao ambao walikuwa wanaongea, bali ni Roho alikuwa anatoa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao walikuwa wanatoa maneno, je, hawa nao, je, wao walikuwa wanaelewa hayo maneno? Kwao wao ilikuwa ni lugha mpya. Lakini kwa wale ambao walikuwa pale, wale makabila mbalimbali, haikuwa ni lugha mpya. Ndio maana unasikia wana wa Israeli wanasema hawa wameelewa, hawa watoe hapo. Lakini hao wengine wanasema mbona tunawasikia vizuri? Aha. Yaani Waisraeli wote, wale ambao wananena kwa lugha na wale ambao waneni kwa lugha, kama ni Waisraeli ambao hawaelewi zile lugha, walikuwa wanasema hawa ni waenda wazimu. Wenyewe wanaabudu Mungu kwenye utukufu. Kwa nini? Maandiko tayari yameshuhudia kwamba siku za mwisho watanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndiyo kunena kwa lugha. Yaani cha kwanza ni Roho wa Mungu ananena maneno yake.
Sasa kitu ambacho waga naambia watu ni hiki. Je, nyinyi mmezoea sana kumzuia Roho wa Mungu. Mnaenda ibadani eti ya kwamba Mungu aseme nanyi. Alafu wakati Roho wa Mungu anaanza kusema nanyi, mnaanza hekima, hekima, baba hekima. Sasa mnasema ule Roho wa Mungu hana hekima au mnasema nini? Ndio kitu ambacho waga sielewi. Na hasa vyumba ambavyo vinaongozwa na wachawi, yani haviwezi vikamruhusu nabii atoe unabii. Wabembe ndio watu ambao wamezoea hivi sana. Vyumba vyao vingi ni vya wachawi. Wakimwona kijana kama ni nabii, kama anatabiri au ni mwanamke au ni mwanaume, wanakuja wanampiga kofi hapa, wanampiga kofi ili singa ikatike ya kiroho. Au atamchukua atamfinya miguu, au atamchukua atamtoa nje. Huyo ni uchawi, mwache mambo kama hayo. Mnakuja kanisani na zinaa, mnakuja kanisani mumeua, alafu mnasema eti mnamwabudu Mungu. Kama humo ndani ya kanisa hiyo ambayo inakataa, inakukataza usitabiri, inakukataza mara nyingi asilimia kubwa 90 na kidogo, hilo ni kanisa la wachawi. Kama muna wachawi hawakuelewa maandiko au waliongozwa na kipofu, kwa hiyo wanadumbukia nao pia katika vitundu. Kwa hiyo ndiyo karama ya kunena kwa lugha. Lugha inatolewa na Roho Mtakatifu. Sasa wakati Roho wa Mungu anajenga makao ndani ya mtu, mara nyingi yule mtu anashindwa kujizuia. Na kwa nini? Hawezi ukamzuia Roho. Hawezi ukamzuia Roho. Neno la Bwana linasema nikisema eti sitamuongelea, ndani ya mifupa yangu ni kama moto, nashindwa kuyazuia, ni lazima ninamuongelea tu. Yeremia mwenyewe anasema hivi. Nikisema eti ya kwamba yani Yeremia amefikia wakati hataki tena kumuongelea Bwana wa majeshi. Kwa nini? Ilikuwa akimuongelea anapigwa, akimuongelea anatukanwa. Anasema sitaki tena kumuongelea, lakini ndani ya mifupa ni kama moto, nashindwa kuuzuia. Yani nashindwa kuzuia. Roho Mtakatifu uwaga ni moto. Ndiyo, kuna viwango vya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna ambao wanajazwa na unasikia moto kabisa umewaka ndani ya mifupa. Kama mimi moto kabisa waga unawaka ndani ya mifupa. Muda mwingine utachukia. Na ndio maana ukiona mtu anatabiri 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 alafu anaanguka, pale uwepo mkali sana umemtoka. Mifupa imebaki unakuta mtu anaanza kutetemeka tetemeka. Ni uwepo wa Mungu. Danieli baada ya kuona utukufu wa Bwana ameenda siku 3 bila kutembea. Sasa watu wengi wakifurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanaanza kusema eti ni mapepo. Sio mapepo. Roho Mtakatifu ana nguvu zimoja za hatari. Kwanza hata kuona hata vision, maono tu. Unapoona maono tu, maono ya Roho Mtakatifu, unabaki unatetemeka. Sasa wachungaji, ili ni somo juu ya na nyinyi ambao mna karama kunena kwa lugha, muachie Roho wa Mungu anene. Mumwachie Roho wa Mungu anene. Kama wewe umepewa viwango vizuri vya kunena kadiri jinsi unataka wewe, basi nena, unaweza ukacontrol. Lakini kama wewe Roho wa Mungu ndani yako ananena, usiende hivi, acha hivyo, unamzuia Mungu aache kujitukuza. Biblia inaandika kwamba lugha mpya ni ishara kwa wale wasioamini, sio ishara kwa wale ambao wanaamini. Ni ishara kwa wale ambao wasioamini. Yaani wale ambao wasioamini hawakujui, hawajui kama unaongea lugha yao, lakini wanakukuta wewe unaongea lugha yao. Yaani ni ishara kwao. Lakini wakija ambao wasioamini, kama hawajui hiyo lugha ambayo inaongea hapo, yaani hiyo lugha unakuta wewe umeongea kwenye lugha ambayo sio ya hapa duniani, ni lugha ya kimalaika. Hao watu watafanya nini? Mara nyingi wataona kama hauna akili sawa, hii ni nini? Wataanza kujiuliza maswali. Lakini sasa Biblia inasema hivi, kama kuna mtu ambaye anatafsiri hiyo lugha, je, wale watu wataelewa? Twende Wakorinto wa kwanza 14:22. Basi kunena kwa lugha ni ishara, si kwa watu waaminio, bali kwa wasioamini. Wakati unabii si kwa ajili ya wasioamini, bali kwa ajili ya waaminio. Yaani wale ambao wanatoa unabii, mtu anapaswa kwanza aamini ya kwamba Mungu huwa anatimiza ahadi zake, kwa yeye kuamini ya kwamba huyu ni unabii. Ndio maana unaweza ukatoa unabii kama mtu aamini Mungu ni sawasawa na bure. Ni sawasawa na bure. Tunaweza tukatoa unabii ya kwamba hivi na hivi Yesu anarudi, lakini kama watu hawaamini Yesu, je, wataamini? Hawataamini. Kwa hiyo lugha mpya ni kwa wale ambao wasioamini, lakini unabii ni kwa wale ambao wanaamini. Ndio maana sasa wakati muko kanisani, wakati muko kwenye mazingira ya watu ambao wanaoamini, ni bora sana zaidi kuwa na karama ya unabii. Karama ya unabii sio hivi manabii vya uongo ambavyo vinaenda, ninaona una kaka ambaye jina lake ni fulani. Lile ni jicho tu la kijini. Yule ni jini ndio ambaye anamwambia vile. Una kaka, una mama yako ambaye jina lake ni fulani. Una shangazi yako.
Roho wa Mungu hatumiki hivyo. Roho wa Mungu hajali na shangazi yako na mjomba wako na nini. Roho wa Mungu anaweza kukuonya, una ndugu yako umuonye. Roho wa Bwana anasema umuonye, ajiepushe na njia zake hivi na hivi. Roho wa Mungu anaweza kaleta jina. Mara kwa mara mimi Bwana asha kunipa jina ambalo sikuwa nilijua na nikalisema hilo jina. Unamjua mtu fulani na huyu mtu akamjua na ikamwambia hivi. Mara kwa mara. Lakini eti nabii una shangazi. Shangazi yako anafanya kazi fulani. Ni kukushtua. Wanataka kukushtue, lakini karama ya unabii ni Roho wa Mungu ameshuka ndani ya mtu na spirit ana give utterance. Sasa waga nasema mara nyingi Roho wa Mungu atasema mara nyingi, asema Bwana majeshi. Mara nyingi waga ni hivyo, lakini sio mpaka hivyo. Anaweza akasema wanadamu, wanadamu, au sikilizeni, sikilizeni. Yule mtu seti ya kwamba anaweza hata kama jizuie, anaweza katupwa chini au unakuta ameviringishwa hivi, kwa sababu nguvu za Mungu hauwezi ukazizuia kihivi hivi, na ukizuia nguvu za Mungu ina madhara yake, ina pigo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio karama ya kutabiri. Unakuta yeye anatabiri, wanadamu, wanadamu, niko mahali hapa, niko mahali hapa. Amekwisha. Wale ambao wanaoamini watajengwa. Yes, Yesu yuko mahali hapa. Nina magonjwa, Bwana niponye, Bwana niponye. Na Bwana anaanza sasa kuponya. Kwa nini? Karama ya unabii inatumika kwa kusudi la kukujenga wewe imani, si kwa kusudi eti la kumsifia nabii. Hey, huyu nabii anaona kabisa, huyu nabii anaona. Roho wa Mungu ndiye ambaye anaona, na Roho wa Mungu anaona kadiri atakavyo yeye. Roho wa Mungu hajali eti mjomba wako amefanya hivi. Mtoto wa mjomba yako jina lake fulani. Roho wa Mungu hatumiki hivyo, hajali nayo yote. Osepri. Kusudi lake yeye, kusudi la Yesu Kristo ndani ya maisha yako ni kukubadilisha wewe ufike mbinguni. Wewe ujue mtoto wa mjomba wako anapitia haya na haya, ujue shangazi yako ni hivi na hivi, inakufaidisha nini? Haikufaidishi kitu. No, haikufaidishi kitu. Yaani ni mambo ya ujinga ujinga ambayo ni kama vile waganga wa kienyeji. Ninajua. Unafuata, una mchumba ambaye unataka akufurahie, hivi na hivi. No. Yaani kukushtua. Yes, yes, ndio hivyo hivyo. Leta kuku, kuku manyoya ya kuku, leta 50,000. Unachukua, unatoa. Lakini unabii wa Mungu unapotoka watu hatuwagi hata shukrani ya kushukuru ule unabii ambao ulitoka pale. Watu ni vigumu kutoa hata shukrani wa uponyaji. Uponyaji tu, watu wengi wanapona, wanafunguliwa. Watu wengi hawatoi hata shukrani wanaofunguliwa. Na sitawadanganya. Watu wengi wanaofunguliwa hata kimaarifa, kiafya hawatoi hata shukrani. Lakini mganga wa kienyeji ni rahisi sana. Unaona? Na mambo hayo yote kwa sababu mganga wa kienyeji yeye anatumika sana, anashtua mtu. Sisi sio mpaka tushtue mtu. Tumeyapewa kwa bure, tunayatoa kwa bure. Sasa ni kwa mtu mwenyewe sasa kutumia akili yake na kadiri na imani ambayo aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo. Haleluya. Nina shauku kubwa sana ya kuleta kweli ulimwengu mzima, lakini Mungu ainue, naomba sana Mungu ainue wengine watumishi wa Mungu ambao wana roho wa Elia. Hatuwezi tukaendelea endelea hivi. Mungu anataka kuongea na kanisa, nyinyi mnamzuia. Mungu anataka kunena, nyinyi mnamzuia. Hivi na hivi. Sasa nitafundisha somo lingine ambalo linafafanua utofauti kati ya roho wa Mungu na roho ya kishetani. Actually, acha niweke tu humu. Tofauti ya roho wa Mungu na roho ya kishetani. Wakati roho wa kishetani anaanza kunena, unakuta mazingira yote uwepo umepunguka. Huyo ni roho wa kishetani, sio roho wa Mungu. Yaani unapoona wakati mtu ameanza kunena, nguvu zote zimepunguka. Ghafla unasikia usingizi, ghafla. Mumchunguze huyo mtu, huyo mtu ni agent ambaye ametumwa hapo na shetani kuja kuharibu uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chunguza hivyo. Labda inaweza kuwa ndani ya kanisa lako kuna mtu ambaye akianza kunena kwa lugha, uwepo wote unaanza kuharibika. Huyo mtu ananena kwenye lugha ambazo zinamtukana Mungu, ni pepo. Na hizo pepo mara nyingi huwa zinakuja, sio kila mmoja na hiyo pepo ya kunena kwa lugha, lakini shakutana nayo mara kadhaa, na asilimia 90 na 99 zinatoka vizuri sana bila tatizo, na huyo mtu hata nena kwa lugha tena. Kwa asilimia, jina la Yesu Kristo, kwa asilimia zinatoka, na huyo mtu hata kunena kwa lugha, hata nena kwa lugha tena, amefika mwisho. Kwa nini? Haikuwa lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni hauwezi kuikemea.
Yaani hata hawezi kuikemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uwaga inaenda wakati ule mtu anaichukia, au wakati anaanza kumwomba Mungu, Mungu ninyang'anye, Mungu sitaki tena. Huyo mtu amemkufuru Roho Mtakatifu. Twende kwenye maandiko matakatifu. Wakorinto wa kwanza 14:13 hadi 15. Kwa sababu hii, yeye anenaye kwa lugha na aombe kwamba apate kutafsiri kile anachosema au kile anachonena. Kwa maana nikiomba kwa lugha, roho yangu inaomba, lakini akili yangu haina matunda. Nifanyeje basi? Nitaomba kwa roho na pia nitaomba kwa akili yangu. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili yangu. Sikia. Nitaomba kwa roho na nitaomba. Yaani Paulo anasema kwamba usiache kunena kwa lugha, bali hayo yote mawili, omba kwa roho na omba kwa akili, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza kuyaomba kwa akili, lakini roho lakini akili ikasahau mengine. Tuseme kwa mfano, mtoto wa shangazi anaumwa, wa mjomba anaumwa, na mdogo wako anaumwa. Akili yako imekumbuka mtoto wa shangazi na mjomba, lakini umesahau mdogo wako. Roho wa Mungu wakati unaenda kwa lugha, Roho wa Mungu ameombea pia na mtoto wa nani? Mtoto wa mama yako au ambaye ni mdogo wako. Roho wa Mungu naye amemuombea huyo mtu. Yaani inakujenga wewe kadiri na mahitaji yako. Sasa kama mahitaji yako inalenga kanisa, Roho wa Mungu atakuwa pia anaombea hilo kanisa. Kwa hiyo inakujenga wewe kadiri na mahitaji yako. Unakuta yale ambayo ulikuwa unayombea, kama ulikuwa unaombea amani ndani ya kanisa, unakuta tayari mko amani. Sasa je, imekujenga wewe tu? Yani pia imejenga pia na kanisa, lakini imelenga mahitaji yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nikiomba kwa lugha, roho yangu inaomba. Ukiomba kwa lugha, roho yako inaomba. Yaani hapa oh senemela sela mesala sase preka sena na mantala sala kainera kalem prem na tera se prete landere osala te sementere mandrega salande prima santere mandela sela nentela mesala tera samerkas. Haleluya. Hasepri. Nimeomba kwa lugha, akili yangu haikuwa inaomba. Lakini sasa karama kutafsiri kwa lugha, unapokuwa unaomba, akili yako pia uwaga mnakuja tafsiri. Unasikia sasa ile sauti ya Mungu inakuambia hivi na hivi na hivi na hivi. Haleluya. Karama kutafsiri nitaifundishaga vizuri zaidi. Nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili yangu pia. Na wakati mimi kabla sijapokea karama kunena kwa lugha au kabla sijapokea uamsho wa rohoni, nilikuwa sana ninapinga hii karama. Kuimba kwa lugha mbona haikuandikwa? Lakini utakuja kukuta pia kumbe imeandikwa. Nitaimba kwa roho. Yaani anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili yangu pia. Yaani kwa roho mtu aeleweki. Aeleweki mpaka kuwe mtu ambaye anatafsiri hiyo roho. Kwa sababu lugha ya roho sio lugha yetu sisi wanadamu. Yeye ana lugha zake za mbinguni. Sisi tunanena kwa lugha ambazo ni zetu hapa zinaeleweka kwa kusudi la kuwajenga wengine. Yaani Biblia inatushuhudia pia kwamba nitaimba kwa roho na nitaimba kwa ajili yangu pia. Sasa msimzuie mtu wakati mtu anaimba kwa roho. Anaweza kuwa ni roho wa Mungu anaimba. Achia roho wa Mungu aimbe. Roho wa Mungu anaimba, Roho wa Mungu anacheza, Roho wa Mungu analia, Roho wa Mungu anakemea, Roho wa Mungu anafundisha. Kama ninafundisha hapa na nini uhakika? Ingelikuwa ya kwamba ninafundisha kwa mapenzi yangu, ningelikuwa ninafundisha kila siku, kwa sababu huwaga nina shauku ya kufundisha kila siku, lakini ninafundisha mpaka Roho wa Bwana aniweke. Ndio maana huwaga ninakuja hapa sasa, huwaga ninaandaa mafundisho. Roho wa Mungu ataniambia ukichukua andiko fulani, chukua andiko fulani, chukua andiko fulani. Kwanza ningekuwa tena na msomaji, ningekuwa hata ninakuja tu hapa, someni andiko fulani, msomaji anafungua. Someni andiko, msomaji anafungua. Kwa nini? Roho wa Mungu analeta maufunuo. Soma andiko fulani, soma andiko fulani. Ni Roho wa Mungu. Sasa tumefikia hatua tunaanza kumzuia Roho wa Mungu. Teolojia imetutawala. Teolojia. Wanateolojia wamesema hivi. Oh, ndio maana wanateolojia, wazee wa kanisa, hatujali na wazee wa kanisa, hatujali na wanateolojia, tunajali na Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 14:18. Sikia sasa hii. Nashukuru Mungu kwamba mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Aha. Yaani hapa Paulo anasema kwamba mimi nina viwango vikubwa sana vya kunena kwa lugha kuliko nyinyi wote, na ninamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa nini sasa namshukuru Mungu? Lakini ndani ya kanisa ni afadhali niseme maneno matano ya kueleweka ili niwafundishe wengine kuliko kusema maneno 10,000 kwa lugha. Yaani hapa anasema ya kwamba ndani ya kanisa ni bora atoe unabii kuliko anene kwa lugha. Ni bora atoe unabii, kwa sababu unabii unaweza kuja hivi, Bwana anasema tuungame, maneno machache tu. Lakini lugha ni maneno nyingi sana. Sasa hayataeleweka, watu hawatajua kama Mungu anataka nini. Lakini hapa namshukuru Mungu ya kwamba ninamshukuru Mungu ninanena kwa lugha. Kwa nini? Tunarudi tena kwa andiko lile lile, najua ni kitabu cha Warumi ambayo inasema kwamba mara nyingi hatujui jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho wa Mungu anatuombea. Kwanza Roho wa Mungu wakati unaanza kunena kwa lugha pia, kama una karama ya kuona, pia maufunuo uwaga yanaanza kukuja sasa. Kama una karama ya kusikia sauti, sauti nayo sasa unaanza kuisikia wazi zaidi. Yaani kama vile mazingira, unajua Roho wa Mungu anatumika pia na hali ya mtu au mazingira yake ya kiroho. Mtu anaweza akaja ibadani siku hiyo hakuja kwenye mazingira mazuri ya kiroho, anasikia kama vile kuna uwepo fulani ambao unamzuia. Aha. Wakati ni lugha unaweza kunena lugha, ule uwepo unaona umeanza kutakasika. Umeanza kutakasika. Bwana Yesu asifiwe ndugu wapendwa. Karama kunena kwa lugha ni karama yako wewe ambayo Mungu amekupa kwa kusudi la kukuelekeza kwenye njia nzuri ya kuvishwa taji la uzima wa milele. Karama kunena kwa lugha inakulinda wewe na familia yako. Karama kunena kwa lugha inakemea, kwa sababu mimi kuna mara kadhaa nimemwombea mtu, nimeomba kwa sauti yangu mimi na kwa maneno yangu mimi, kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili, lakini pepo akawa anakataa kutoka. Lakini ni Roho wa Mungu alipokuja juu yangu akanena kwa lugha, kanena kwa lugha, kanena kwa lugha, ule pepo akalalamika na akatoka. Kwa ninajua umuhimu wa kunena kwa lugha. Kama humo ndani ya kanisa ambayo inakuzuia kunena kwa lugha, hiyo sio kanisa. Je, kanisa sio ya waumini? Kanisa ni ya waumini. Haleluya. Kanisa ni ya waumini. Wainjilisti ndio ambao wanahusika na wasioamini. Eyo ndio anaenda mitaani na kuwahubiria ili waje kanisani wapate nao sasa kuelewa uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu. Lakini tatizo ni hii, tunaweka kanisa na wapagani tunaweka kama ni shamba moja. Kanisa ni ya watakatifu. Ndio maana anapokuja mtumishi wa Mungu ambaye anaondoa watu ambao hawako katika mapenzi ya Mungu mkanisa, msimchukie, msiseme eti kwamba hana hekima. Huyo ndiyo wito sahihi wa mchungaji, ni kulea kondoo na kuwakamilisha. Mwinjilisti yeye ndiye ambaye anahubiria wale wa nje, muache yeye aende nje. Lakini hivi makanisa nyingi imekuwa kama vile ni ya wainjilisti. Mwinjilisti ndio anahusika na wapagani, lakini hivi wachungaji ndio wanahusika na wapagani. Unakuta wanakwaya ewe ndio wapagani. Unakuta wahubiri wengine ambao wako chini yake ewe ndio wapagani. Hata yeye mhubiri mwenyewe yeye ndio mpagani wa kwanza. Tumeweka shamba la Bwana kuwa shamba la maovu. Tutengeneze. Ndugu mpendwa, unayenena kwa lugha, nena kwa lugha, usiachie mtu yeyote akuzuie, na kama atakutukana achia wakutukane. Na mara nyingi wanaokutukana ni wachawi ambao unasumbua singa zao za kiroho. Kama sio mchawi, kuna jini ambao, kuna pepo ambaye anamsumbua huyo mtu, na hiyo lugha inamsumbua hiyo lugha inamsumbua huyo mtu.